Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo? Ebana, asante na karibu katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, nikiweza kujuzana mawili matatu kuhusiana na swala zima la kimichezo. Ni wakati mwingine tena mzuri ambapo tunakwenda kujuzana yale ambayo yaliweza kujiri kwa siku hii ya leo. Cha kwanza kabisa ni kuweza kusisitiza kwamba ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Basi bila shaka kuanzia hapo na kuendelea siku zote zijazo utakuwa ukiweza kuwa miongoni mwa watu ambao wanaweza kupata taarifa bila kuanza kuzitafuta sehemu kwingine, kuanza kuhangaika hapa na pale. Hapa ndio sehemu pekee ambao utakwenda kujua uchambuzi wa masuala kadha wa kadha ya kimichezo kwa siku zote ambazo utakuwa ukiweza kuhitaji kusikiliza taarifa za kimichezo. Cha kufanya ni kitu rahisi, ni kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi ili kuendelea kupata taarifa zetu bana. Pia maoni yako ni muhimu kabisa, ukiweza kuniachia hapo kwenye upande wa comment, nami nitakuja kuweza kuyapitia hapo baadaye. Niambie unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi. Bana, mwendelezo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara unaendelea, ambapo kwa siku hii ya leo umeweza kushuhudia mitanange ikiweza kupigwa na matokeo umeweza kuyaona, na ubora wa klabu ya Young African umeweza kudhihirika, ukiweza kushuhudia katika zile mbio za ubingwa wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, ambapo umeweza kushuhudia yale ambayo ameweza kujili kwa siku ya leo, ambapo kwa siku ya jana uliweza kushuhudia Simba Sport Club akiweza kutoa sare ya bao 1-1 dhidi ya Ihefu. Sasa leo ilikuwa ni zamu ya klabu ya Young African dhidi ya Singida Bigi, ukiweza kushuhudia mtanange huo dakika zote 90 ambapo umeweza kumalizika kama ulivyoweza kuona. Sasa mimi nimekusogezea msimamo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, unasomekaje mpaka hivi sasa, ambapo utakwenda kushuhudia timu lako pendwa litakuwa lipo nafasi gani? Nafasi ya 16 Mtibwa Sugar akiwa na alama 17, nafasi ya 15 Mashujaa akiwa na alama 21, nafasi ya 14 JKT Tanzania alama 21, nafasi ya 13 Tabora United akiwa na alama 22, nafasi ya 12 Geita Gold akiwa na alama 22, nafasi ya 11 Namungo FC akiwa na alama 23, nafasi ya 10 yupo EF akiwa na alama 24, nafasi ya 9 yupo Dodoma Jiji akiwa na alama 24, nafasi ya 8 yupo Singida Big Star akiwa na alama 24, nafasi ya 7 yupo Kagera Sugar akiwa na alama 25, nafasi ya 6 KMC alama 29, nafasi ya 5 yupo Tanzania Prison alama 29. Na sasa tunaingia top 4, wale nafasi 4 za juu, ambapo Coastal Union amecheza michezo 22 na alama 33. Huku utakwenda kushuhudia Simba Sport Club yuko nafasi ya 3 na michezo 20 akiwa na alama 46. Nafasi ya pili michezo 21 alama 47, si mwingine bali ni Azam FC. Nafasi ya kwanza yupo Young African. Yeye kabla ya mchezo huu alikuwa amecheza michezo 20 akiwa na alama 52, tofauti ya alama 6 na klabu ya Young African. Yanga akitokea ameshinda kwenye mchezo huu anakuwa na alama zipatazo takriban 53, 55 kumrazi, inakuwa ni tofauti, ni jumla ya alama takribani 9 akiwa amemwacha Simba mchezo mmoja mpaka hivi sasa mkononi. Kwa hiyo unaweza kushuhudia kipute kinavyokwenda mpaka hivi sasa katika msimamo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Mchezo unaofuata baada wa huu ambao umeweza kumalizika wa Yanga dhidi ya Singida Big Star, mchezo unaofuata utapigwa pale tarehe 20 ya mwezi wa 10, mwezi wa 4 kumrazi, mwezi wa 4 mwaka huu, ambapo itakuwa ni dabi ya Dar es Salaam, dabi ya Kariakoo ikiweza kuwakutanisha miamba yote miwili mikubwa hapa Tanzania. Weka maoni yako kuhusiana na taarifa hii. Wewe unaonaje msimamo umekaa vile ambavyo wewe ulikusudia, na nani ambapo unampa nafasi kubwa ya kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara? Niandikia hapo kwenye sehemu ya upande wa comment.
comment. Weka maoni yako, nitakuja kuyapitia hapo baadaye. Usisahau.